Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati, ndio wakati.
Kisa nini? Waambiwa nini na nini?
Rejea baada ya jitihada zote zile zilizofanyika na kurejeshwa kwa ambayo ilikuwa imepotea hapa Mwanza.
Iko wapi hiyo?
Hii hapa iko ndani ya msitu. Hapa tuko ndani ya hifadhi ya msitu wa Mkindo.
Huo mti ambao mnajua una mita ngapi?
Kwa mita moja.
Kwa hiyo kushiriki kuelekea hizi sherehe za Mwenge wa Uhuru hapa Mkuranga, tumepanda miti mingapi? Wapi? Tumepanda wapi? Nataka tuende tukaione ambapo mmeipanda. Wapi? Tuone jitihada sasa za halmashauri kwenye upandaji wa miti, sababu ndio agenda mahususi ya mbio za Mwenge wa Uhuru mwaka huu, uhifadhi wa mazingira.
Sawa. Mheshimiwa kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru, miongoni mwa miradi ambayo tutatembelea leo ndiyo maeneo pia ambayo tumepanda miti. Kwa hiyo yawezekana kwa ruhusa yako na kibali chako tukaenda kujionea wakati wa kukagua miradi hiyo.
Okay.
Ndiyo.
Survival rate ya miti hapa Mkuranga ni asilimia ngapi?
Survival rate ya miti katika wilaya ya Mkuranga ni almost asilimia 80, ni asilimia 80 mpaka 90.
80 mpaka 90.
Ndio.
Tumeconsider factors zote, climate, watu, wanyama waharibifu, kila kitu tumeconsider, tumepata hiyo asilimia 90 80.
Ndio, tumeconsider yote. Na bahati nzuri katika wilaya yetu ya Mkuranga water table iko juu, hivyo miti yetu karibia yote tunayopanda asilimia kubwa inastawi.
Kwa maana yake kama tunahitaji miti 1,500,000 kama agizo la ofisi ya makamu wa rais, ili tupate miti 1,500,000, maana yake lazima tupande miti 1,500,000 plus asilimia 20 hiyo 1,500,000. Ndio maana yake hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye takwimu zetu tunataka tuone hicho kireflect vizuri. Kwa maana yake ili tupate 1,500,000 lazima tupande 1,500,000 plus 20%. Hiyo ndio lazima iwe focus ili tufikie pale katika ile idadi ambayo tumekusudia kwenye yale malengo mahususi. Mwenge wa Uhuru oye. Tuendelee.
Ndugu wa mbio za Mwenge, napenda nikukaribishe kugawa miche kwa wadau wapatao watano ambao tumewaandaa kwa ajili ya kuwapatia miche katika siku hii ya leo.
Eh?
Wa kwanza TCCI, karibu kwa ajili ya kupokea mti.
Ukitajwa haraka unakuja.
TCCI,
Hii miche ipandwe, itunzwe, ikue, ilete tija iliyokusudiwa. Sawa?
Safaya,
Ukitajwa uje haraka.
Safaya,
Safaya. Kama amekaa mbali taja mwingine chap chap.
Mazingira Plus,
Mazingira Plus.
Shule ya sekondari St. Matthew.
St. Matthews.
Kusini Gateway.
Kusini Gateway.
Ni maagizo halali ya viongozi wetu walioelekeza tuweze kuotesha miche ya matunda ili wananchi waweze ni miche ya faida. Kwa hiyo hapa tulipo hapa ni eneo lenye miche ya matunda karibu yote. Mipera kama tulivyoona hapa ambayo inaendelea kukua, na baada ya kama wiki tatu hivi tutaanza ugawaji. Naomba niwakaribishe.
Kwa kuongezea, kituo hiki kinahudumia zaidi ya wilaya 4, Mheshimiwa, ambapo huwa tunasaidia na wenzetu wa Dar es Salaam kupata miche. Wilaya za Dar es Salaam zote wanategemea kituo hichi kwa ajili ya kupata miche ili waweze kutunza mazingira.
Ndugu kiongozi, hapa ni bustani, ni miche ya minyororo, miche ya kivuli, ni miche ambayo inatumika kwa matumizi mbalimbali, kuni, lakini vile vile pia hata mbao.
Kuni tushahama huko.
Yeah. Kwa hiyo kivuli na yaani ina matumizi mengi mbalimbali, lakini ni miti muhimu sana kwenye mazingira yetu.
Kuni tunaenda kwenye nishati safi.
Ni dawa. Miti kubwa ni dawa na mbao.
Kuni kabisa. Taja kuni kabisa. Ah, sawa, tumeona.
Nimekukaribisha kwa ajili ya
Sasa kwa ajili ya
Kupanda ni wapi?
eneo la upandaji.
Twende. Ni wapi?
Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru 2024.
sogeni, wapange wengine. Wapange wengine.
Tunaomba viongozi wengine.
Mheshimiwa mbunge, mwenyekiti wa chama waingie hapa.
Mwenyekiti wa chama tafadhali. Panda mkuu hapa mheshimiwa.
Nani aliyomaliza? Asha, nawishe mkono.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Mashimo mengine yapo huku.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, unachokiona hapo ni umwagiliaji wa maji ambapo kiongozi wa Mwenge Godfrey Eliakim Mzava ndipo ambapo alitoa miche hiyo, miche kadhaa kwa ajili ya mfano wa watu wapande miti, kwa sababu alitoa wito pale miti inahitajiwa mingi zaidi kutokana na Miti inatakiwa iwe mingi zaidi katika wilaya hii ya Mkuranga, ndipo ambapo unapoona baadhi ya viongozi wanapanda miti hiyo hapa katika kituo hichi au katika hifadhi hii ya misitu na wanyamapori maeneo haya ya Mkuranga katika wilaya hii yetu, ambapo leo hii imekuwa rasmi kabisa tarehe 4 mwezi wa 5 2024, mwezi umeingia rasmi kabisa katika maeneo haya, na hapa unaona kabisa hicho ambacho kinachoendelea. Yule pale ni mbunge wetu, mbunge wa jimbo hili la Mkuranga, ambapo Mheshimiwa Abdallah Hamisi Ulega naye yupo hapa, tumemwona yupo hapa. Lakini pia kama hiyo haitoshi, tumeona pia mkuu wetu wa wilaya dada yetu yuko pia hapa, anaendelea kuwajibika kupokea mwenge huu, mwenge wa uhuru hapa katika wilaya hii ya Mkuranga rasmi kabisa siku ya leo. Watu wamejitokeza ni wengi sana, watu wamejitokeza wengi mno na ingekuwa vibaya. Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, unachokiona hapo ni waheshimiwa mbalimbali, watu mbalimbali, viongozi mbalimbali waliojitokeza katika wilaya yetu hii ya Mkuranga ikiongozwa na Mheshimiwa Hadija ambaye ni mkuu wa wilaya hii ya Mkuranga, lakini pia tumemwona mbunge wa Mkuranga ambaye anaitwa Abdallah Hamisi Ulega, yupo maeneo haya napo yupo kipaumbele kabisa kuangalia kitu gani kimeendaje na watu gani, maana yake ndo alikuwa rasmi kabisa kuwapokea akiongozwa na mkuu wa wilaya wetu wa Mkuranga. Na hapa ndipo ambapo mwenge umefikia leo hii, siku maalum kabisa, na tunaambiwa hapo baadaye utakuwa pale maeneo ya Kimanzichana, na sisi Firdaus TV tutakuletea update zote.
Ni kama demo ya kuonyesha wananchi namna bora ya miche jinsi inavyostawi.
Asante, asante, asante. Hamasa tulivu tafadhali. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya.
Asante Mheshimiwa, sasa naomba nikukaribishe kwa ajili ya kuongea na wananchi. Karibu sana.
Mwenge wa Uhuru oye! Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumefika katika hili eneo la wenzetu wa Wakala wa Huduma za Misitu kwa maana ya TFS kuangalia namna ambavyo wilaya yetu hii ya Mkuranga inafanya jitihada katika uhifadhi wa mazingira. Na eneo hili la Wakala wa Huduma za Misitu ni eneo zuri sana la kimkakati kwa sababu ndipo ambapo zinazalishwa miche ambayo itakwenda kupandwa kwa wananchi, lengo likiwa ni kurudisha uoto wa asili ambao umeharibika kwa muda mrefu. Tunayo changamoto kama dunia na sisi Tanzania kama sehemu ya dunia, tunayo changamoto ya mabadiliko ya tabia nchi ambayo yametokana na uharibifu wa mazingira. Shughuli zetu mbalimbali za kibinadamu zimepelekea uharibifu wa mazingira na sasa tunapata changamoto mbalimbali kama vile ukame, maporomoko, lakini pia mafuriko, ardhi inapoteza rutuba, lakini pia kumekuwa na mabadiliko ya majira ya mwaka. Haieleweki vizuri kwamba kipindi hichi aidha ni masika, vuli au ni kiangazi. Ni kutokana na zile shughuli zetu mbalimbali ambazo tumezifanya sisi wenyewe. Watu wamekuwa na tabia ya kukata miti bila kufuata utaratibu, bila kufuata vibali. Kumekuwa na uchomaji wa misitu na mapori na hakuna sababu za msingi za kufanya hivyo, kumekuwa tuna visingizio. Lakini pia shughuli zetu mbalimbali za kibinadamu kama vile shughuli za viwanda zisizozingatia uhifadhi wa mazingira, lakini pia utunzaji wa mazingira. Shughuli za ufugaji pia ambazo hazizingatii nyanda za malisho tulizonazo, na yenyewe pia imeleta changamoto. Shughuli za kilimo ambazo hazizingatii uendelevu pia, zote hizo pamoja na shughuli nyingine nyingi za kibinadamu zimeleta changamoto hii ya uharibifu wa mazingira na mabadiliko ya tabia hayo ya nchi. Kwa tunalo jukumu la kufanya la kuhakikisha tunarudisha uoto wa asili kwa nguvu kubwa sana.
Sababu tumeendelea kueleza Watanzania kwamba hatuna sehemu nyingine ya kwenda kuishi. Lazima tuishi kwenye mazingira haya hapa. Kwa namna pekee ya kufanya ni kuhakikisha kwamba mazingira haya yanaendelea kuwa salama. Tumeona hapa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Na kwa sample hii ya watu wenzetu hawa wa TFS, manake uzalishaji wa miche unaofanyika hapa, ukienda kwa wananchi kule, tukiendelea kupanda miti tutafikia yale malengo ambayo yamekusudiwa. Jambo moja ambalo limetufariji katika eneo hili, tumeona miche midogo kabisa, tumeona miche ya saizi inayofuata na saizi inayofuata. Manake inatupa picha kuna uendelevu. Sababu tumekuta miche ya saizi moja, manake watu wamepanda hapo wakajisahau kwa wakati fulani. Lakini hapa tumekuta ile succession tumeiona vizuri. Kwa hiyo tunaamini kadri ambavyo inatoka ile miche mikubwa inakwenda kupandwa na mingine inakuja, kwa hiyo wananchi hapa hawakosi miche ya kwenda kupanda. Tunapokimbizana na idadi ya upandaji wa miti, lazima pia tukimbizane na utunzaji wa miche hiyo. Maana baadhi ya maeneo watu wamekimbizana kupanda miti, tumepanda miti 1,500,000, 1,700,000. Lakini je, hiyo miti inatunzwa kufikia yale malengo yaliyokusudiwa? Hilo ndio jambo la msingi. Kwa hiyo tunapokimbizana na idadi kwenye upandaji, lazima pia tukimbizane kuitunza ili hiyo mikubwa ifikie yale malengo na makusudi ambayo yamekusudiwa. Ndio tutakuwa tumefikia malengo mahususi. Mwenge wa Uhuru wote. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, hapa Mwenge wa Uhuru umeridhika. Umeridhika kwamba kazi ya uhifadhi wa mazingira na utunzaji wa mazingira mnaendelea kuifanya vizuri sana kupitia programu hizi za upandaji wa miti na uzalishaji wa miti ambayo inakwenda kupandwa kule kwa wananchi. Kama ulivyoeleza kwamba ile miche mingine ambayo tumepanda tutaikuta kule katika maeneo ya miradi, na kwenye tutaona namna uendelevu ile miche jinsi ambavyo inaendelea kutunzwa. Mwenge wa Uhuru oye! Kwa mkuu wa wilaya tumeridhika na tupo tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, hapa ndipo mkuu wa Mwenge, mkuu wa msafara wa Mwenge, mkuu wa mbio za Mwenge ametoa ruksa ya kuondoka na kusema kuwa ameridhika na eneo hili, ameridhika na hifadhi hii ya misitu na wanyamapori, na watu kutokea kupiga makofi pale, kwa sababu Mwenge, ukishasema Mwenge umeridhika, ujue jambo zuri sana ambalo limefanyika katika wilaya. Tunaendelea na safari, tunaendelea na uko mbele tunapokwenda kuendelea kukagua baadhi ya miradi mingine ya serikali. Sasa tuendelee kuangalia, tuendelee kwenda mbele ya safari ya hii ya mbio za Mwenge hapa wilayani Mkuranga. Mtazamaji wa Firdaus TV, ukiona sauti haipatikani vizuri ujue tunakimbia hapa, kwa sababu safari ya Mwenge ni ya mchaka mchaka. Safari ya Mwenge ni ya kukimbia, si mtoto, si mzee, si kijana, si baba, si nani, wote ni kukimbia mwendo wa Mwenge tu. Hizi ni mbio za Mwenge hapa wilayani Mkuranga. Kila mtu mavu, ndicho ambacho unachokiona hapa sasa hivi. Kila mtu ni mkakamavu, kila mtu pia, kila mtu ni kwa sababu basi ujiandae na kukimbia.
Hapa mheshimiwa utayaona. Karibu sana kwa ajili ya ukaguzi wa mradi.
Karibu ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru. Hizi ni mashine zetu za kuchakata mbao. Tuna mashine ya kuranda ile pale, kishainunua mbao kutoka kwa mawakala ambao wanatambulika na TFS. Tunaanza kuchakata mbao, tunazipeleka pale, tunasafisha, tunaranda, tunaileta kwenye kuchana. Hii mashine yetu kubwa ya kuchana, tunachana mbao aina zote, kubwa na ndogo. Tuna mashine ya kuweka urembo hii hapa, inaitwa mashine ya spindle. Pia tuna mashine ya kutoboa hii hapa.
Natoboa mbao, natoboa matundu tofauti tofauti. Karibu sana ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru.
Chenu kina watu wangapi?
Kina wanachama 6.
Wanachama 6.
Ndio.
Jinsia?
Jinsia wote ni wanaume. Ndio.
Halmashauri imewapa shilingi ngapi?
Halmashauri imetupatia milioni 60.
Milioni 60.
Naam.
Mwaka gani?
Mwaka 2023.
Mwaka jana.
Mwaka jana.
Umesharejesha ngapi?
Mpaka sasa hivi tumesharejesha milioni 12 na laki 5.
Kwa hiyo muda wao kurejesha mwisho ni lini? Miaka 4. Na sasa hivi umesharejesha 10 na ngapi?
12 na laki 5.
Tukienda kwa rate hiyo tunafanikiwa. Au kwenye umewakopesha mwezi wa ngapi?
Ilikuwa ni mwezi wa 3 tarehe 15.
Hapa ni mwezi wa 5. Kwenye 60 pale watakiwa wawe at least wamefika milioni 15. Si mara nne? Yaani kwa sababu ni almost a year. Umerejesha shilingi milioni 12 kati ya milioni 60. Yaani ile si miaka 4. Miaka 4 ukigawanya kwa milioni 60 milioni 15 15. Sasa kama alikopeshwa mwezi wa 3, maana yake sasa hivi mwaka umeshapita tena na miezi
Kamera ile pale kuikumbuka.
Na miezi mitatu.
Piga picha ya nani? Napiga picha jamaa.
Kwa anaenda vizuri.
Tashia picha. Tashia picha.
Nako mnapoendelea.
Karibu. Mwenyekiti wa kikundi cha Furniture One, karibu.
Tuingie wachache tusije tukasuffocate.
Mwenge wa Uhuru oye!
Mwenyekiti ni nani? Pale Kimantana.
Mwenyekiti, tunakuomba kwenye faili.
Kwenye kiwanja pale Kimantana.
Na
Ni tarehe 4 mwezi wa 5 ndipo rasmi kabisa Mwenge wa Uhuru umeingia katika wilaya yetu, wilaya ya Mkuranga. Na hapa nilipo nipo na mheshimiwa diwani wa kata ya Mwandege, ni naye hapa. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Mheshimiwa, leo nadhani ujio tumeuona na tumeridhika na tumefurahi. Imetusurprise kidogo kuona saa 1 Mwenge umeshafika. Maandalizi yalikuwaje kwa upande wenu nyinyi kama wewe mwenyeji wa wilaya hii, pia ni diwani wa kata ya Mwandege?
Mimi kama diwani wa kata Mwandege ni kiongozi wa wananchi katika kata hii, katika kuwakilisha katika sherehe hii ya mbio za Mwenge kitaifa. Tumeweza kuupokea mapema sana asubuhi na tumeweza kuupokea shamra shamra nyingi na hamasa kubwa sana na viongozi, kutokana na kiongozi wetu mkuu wa wilaya yuko imara, amehamasisha sisi viongozi na sisi tukahamasisha watu ili kuweza kuupokea katika njia ya amani, na tupo katika utekelezaji wa kukagua miradi ya maendeleo katika wilaya yetu ya Mkuranga. Sasa hivi tuko katika kata hii ya Mwandege.
Sasa hivi tupo katika kata ya Mwandege, lakini kabla ya kufika hapa tuliona pale katika kata yako hii ya Mwandege pale kwenye ile hifadhi ya misitu na wanyamapori, na Mheshimiwa Mzava ambaye ni kiongozi wa mbio za Mwenge ametokea kuridhika. Hii mliamini kwamba Mwenge ukija utaridhika na hichi ambacho mlichokiandaa pale katika ile hifadhi ya misitu?
Tulikuwa na 100 kwa 100 kama Mheshimiwa Mzava mtembeza mbio za Mwenge 2024, tuliamini kama ataridhika kutokana na hali ambayo kuwa tuko katika kimaendeleo katika msitu wetu wa TFS za kwa ajili ya kupanda miti. Kwa hivyo tulikuwa na baada yeye mwenyewe kukagua na kupanda miti, kauli aliyotupa kama ameridhika na ametupongeza sana. Vile vile tunashukuru na tumepata faraja kubwa sana, na ndio kitu ambacho tulikuwa tunakijenga katika wilaya yetu na Mkuranga yetu chini ya mkuu wetu wa wilaya dada yangu Hadija Nasiri Ali. Lakini pamoja na hayo, tunapojiwa na mbio za Mwenge kama hivi kitaifa, kwa sababu ni uongozi wa kitaifa huu, tunafurahi sana kuupokea kwa sababu tuko katika kumsaidia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jinsi anavyotupambania sisi wa Tanzania, na tuko tayari huku chini kumsaidia yeye kwa ajili ya maendeleo ndani ya utawala wake.
Mheshimiwa Mzava ametoa miche kama mitano hivi, na wewe ulikuwa moja ya watu ambao tumekuona pale umepokea moja ya mche. Unawapa wito gani kwa kuendeleza katika hii doria ya upandaji wa miti?
Katika Mheshimiwa Mzava, mkuu wa mbio za Mwenge kitaifa 2024, amewapa wadau miche, na mimi mmoja wapo katika kupokea, nilimpokelea mdau wangu ikawa hajafika pale, na ametupa hamasa kubwa sana, hamasa kubwa sana tuweze kupanda miti.
Hamasa kubwa sana upandaji wa miti.
Miti.
Pale tumeona asilimia, umesema 100% mlikuwa lazima mbio za Mwenge zikifika pale na Mwenge ukubali 100% uridhike. Hapa tumefika hapa sasa hivi furniture, hali unaionaje? Kwa sababu bado ukaguzi unaendelea wa Mwenge, hali unaonaje hapo? Pia mlijiandaa kwa 100% au kuna chochote?
Bado ukaguzi unaendelea, lazima waangalie nyaraka, kwa sababu hizi ni pesa za Mama Samia, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Tanzania, anazowawezesha wananchi, vijana, kina mama pamoja na walemavu, 10% zile 4 kwa 4 kwa 2. Kwa hivyo lazima vijana tuwawezeshe na waendelee, lakini bado tuna matumaini makubwa na hata hapa kuweza kufanikisha jambo hili asilimia zaidi ya 100 kama zipo, kutokana na ufuatiliaji wa majambo haya kuhusu, kwa sababu mpaka sasa hivi bado mambo yanaenda vizuri kutokana na mkataba tulivyokubaliana kikundi hichi kuchukua mkopo huu wa halmashauri fedha za Mama Samia.
Basi nisikuchoshe sana Mheshimiwa Diwani wa kata ya Mwandege, endelea na majukumu yako mengine.
Asante sana na kushukuru.
Sawa sawa. Mimi naitwa Heri Mpingashari kutokea hapa maeneo ya Mwandege hapa Furniture, ambapo Mwenge wa Uhuru unaendelea na ukaguzi wake maeneo haya. Tulikuwa na Mheshimiwa Diwani tukiongea naye mawili matatu na ukaguzi unaendelea, tuendelee. Nyuma kamera ilikuwa ndugu yangu kabisa anaitwa Director Awadhi, pia atakuwa Alhabibi Mungia, tutakuwa naye katika mwendelezo wa mbio za Mwenge. Tutakuletea update zote kutokea hapa hapa Firdaus TV. Asante.
Mbili kama kawaida. Asante sana. Mwenge wa Uhuru hoye! Nashukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa taarifa hiyo nzuri. Ndugu zangu, kwanza awali ya yote naomba niwape pole kwa Changamoto ambayo imetupata ya ongezeko la mvua isiyo ya kadri ambayo imetuletea changamoto katika maeneo yetu. Poleni sana kwa sababu miundombinu imeharibika kutokana na mvua hizo, lakini pia tumepata madhila katika makazi yetu na baadhi yetu wengine wamekuwa wakiugua na wengine hata kupoteza maisha, nimepokea taarifa. Kwa hiyo poleni sana wananchi wa Mwandega, poleni sana wananchi wote wa wilaya ya Mkuranga, na Mwenge wa Uhuru unawapa pole sana. Umepoa eh? Basi Mwenyezi Mungu aendelee kuwafanyia tawfiki ili mambo yote yaendelee kuwa mazuri, lakini tuendelee kuchukua tahadhari. Mvua hizi bado tuko nazo na zinaambatana hata na magonjwa ya mlipuko. Kwa hiyo tuendelee kuhakikisha kwamba maeneo yetu yanaendelea kuwa safi, yanaendelea kuwa salama wakati wote. Lakini hata katika wale ambao wanaishi katika maeneo ambayo ni ya mabondeni, unapolala usiku usilale usingizi ukamaliza kila kitu. Kuna maeneo mengine tumepita huko, unaweza ukapita baada ya dakika 15 maji yamesharudi, yameshazingira nyumba. Kwa hiyo tulale huku tukiendelea kuchukua tahadhari, ndugu zangu. Mambo haya yanatokea, ni majanga ya asili, kwa hakuna wa kumlaumu, lakini tunamshukuru Mungu kwa yote. Lakini lazima na sisi pia tuendelee kuchukua tahadhari. Poleni sana na Mwenyezi Mungu aendelee kutubariki, tuendelee kuwa salama wakati wote, hata katika kipindi hiki. Watoto wanapokwenda mashuleni, sisi wazazi tuhakikishe kwamba wanakwenda salama na wanafika kule shuleni. Kidogo yanakuwa na nafuu kutokana na yale majanga ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini pia tunawashukuru wenyewe wananchi wenzetu wa Mkuranga kwa kuendelea kuwa wavumilivu katika kipindi hiki kigumu ambacho tumeendelea kukipitia. Mwenge wa Uhuru oye! Baada ya maneno hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, tumekuja hapa kuangalia namna ambavyo halmashauri inawawezesha vijana kama sehemu ya kuwawezesha ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi kwa ajili ya ujenzi wa uchumi wao wa binafsi, lakini pia uchumi wa wilaya yetu hii ya Mkuranga, mkoa wetu wa Pwani na taifa letu kwa ujumla. Tumeona ndugu zetu hawa wa Furniture One Group walipewa milioni 60 na halmashauri. Ni kiasi kikubwa kidogo cha pesa. Nadhani katika maeneo yote ambayo tumepita hakuna kikundi ambacho kimepewa milioni 60. Kwa hiyo unaweza kuona utayari ambao mko nao nyinyi watu wa halmashauri ya Mkuranga. Kidogo inaleta uzito, lakini najua walikuwa milioni 60 kwa sababu ni watu ambao baada ya tathmini walionekana ni watu ambao wako serious na kazi ambao wanaifanya. Ndio maana wakapewa hiyo hela. Na wameanza kurejesha. Wamerejesha tayari milioni 12 na laki 5, bado milioni 47 na laki 5. Lakini muda wao wa kurejesha bado, kwa sababu ni miaka 4, na wanaendelea vizuri. Kwa trend hiyo mambo yatakwenda vizuri. Lakini pia tumefanikiwa kwamba wamepata mafanikio. Baada ya kuendelea na shughuli hizi, wamenunua kiwanja kule Kibamba kwa ajili ya kuendelea na shughuli zao. Sasa ndio mambo tunataka growth. Lazima wawe wanakuwa. Kwa hiyo tunapowapa vikundi hivi, baada ya kuwapa pesa tusiwaache, tuendelee kuwalea ili wakue. Ndio malengo. Mwenge wa Uhuru oye! Pale katikati mikopo ile ilisimamishwa kidogo na serikali ili kuruhusu sasa utaratibu mpya mzuri ambao utawezesha kuweza kukopeshana vizuri na kurejesha vizuri na kuleta tija zaidi. Imeshaanza kurejeshwa na baadhi ya halmashauri zimepewa kama majaribio kuona namna ambavyo mfumo mpya utakuja kufanya kazi vizuri. Baada ya muda si mrefu sana itapita sasa katika halmashauri zote na mfumo huo utarejeshwa. Tunatambua, tunataka kufahamu katika halmashauri, kwa sababu hatukufunga kuweka hela katika ile akaunti ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. So far sasa tumeweka kiasi gani cha pesa katika mfuko wa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu, ili sasa mfumo ukifunguka, vijana, wanawake pamoja na wenye ulemavu waweze sasa kuendelea kukopa. Kwenye ule mfuko tuna shilingi ngapi?
Mkurugenzi, tuna ngapi? Milioni 1.4.
Mwenge wa Uhuru oye! Kwa hiyo tumeshatenga bilioni 1 na milioni 400. Kwa kazi kwetu vijana, kazi kwetu kina mama, kazi kwetu vikundi vyote vya watu wenye ulemavu. Wakati ukifunguka, maana yake pesa ipo, mtafanyiwa tathmini, wale ambao watakuwa wamekidhi vigezo basi watapatiwa, na wale ambao wamekuwa warejeshaji wazuri siwapangii, lakini tunadhani wale ambao wanarejesha vizuri wakihitaji kupewa tena, hao wawe kipaumbele, kwa sababu wanafanya kazi na kuzalisha vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunapofika eneo ambalo umemtendea haki Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, tunakuwa hatuna maneno mengi. Tumeridhika hapa ya kwamba mnafanya kazi yetu vizuri, na sisi tupo tayari kuendelea na ratiba inayofuata. Hongereni sana kwa kazi.
Naam, mtazamaji wa Firdaus TV, ni sehemu ya pili sasa Mwenge wa Uhuru kuonekana Hapo Mheshimiwa Mzava anasema Mwenge wa Uhuru umeridhika, Mwenge wa Uhuru umeridhika na mradi huu maeneo haya ya Pamwandege. Al-Habibi Mwingereza katika wilaya ya Mkuranga.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, saidie wakati, saidie wakati.